Jifunze lugha ya dini, Kiarabu na Suudi. Ijue sarfu na hau, taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake. Kwa nyingi faida za dini, jiunge na Soud. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli.
Billahi minash shaitani rajim.
Kwake utajifunza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi, wa uthni alayhi wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin. Fabalagha ar-risalata rabbih wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika wiki iliyopita tulianza kuangalia muqaddima, utangulizi wa Suratul A'raf, ambapo tulielezea ni kwa nini sura hiyo imeitwa kwa jina la Al-A'raf. Tukaelezea maudhui zilizokuja ndani ya Suratul A'raf. Leo insha Allah tutaanza kuangalia aya moja baada nyingine, ambapo leo tuangalia aya ya kwanza mpaka aya ya tatu bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lilmu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. صدق الله العظيم. Sura hii kama ilivyokuwa kwa suratu au sura zingine ambazo ziliteremshwa Makka, ambazo ziliteremshwa au zimekuja kwa malengo ya kuthibitisha aqida iliyokuwa sahihi, lakini pia kuthibitisha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zimeanza na hurufu almuqatta'a. Herufi almuqatta'a ni herufi iliyokuja yenyewe kama herufi. Herufi imekuja peke yake bila kuwa katika neno lenye kuleta maana. Vile vile hii sura nayo imeanza kwa herufi almuqatta'a. Imeanza na alif, lam, mim na sad. Kwa ambao wanakumbuka maelezo yangu katika suratul Baqara, mwanzo mwanzo nilipokuwa nikielezea suratul Baqara, tuelezea khilafu zilizokuwemo baina ya wanazuoni kuhusiana na maana ya herufi hizi. Je, ni herufi zenye kutafsirika au zenye maana maalum au la? Tukasema wanazuoni katika hili wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Hunaka baadhi ulama yarawna anna lihadhihi alhuruf maani, wapo baadhi ya wanazuoni ambao wanaona kwamba hizi herufi almuqatta'a zilizokuja katika sura au kwa baadhi ya sura zina maana maalum, lakini wapo wengine wakasema la, hizi herufi maana zake ni katika mambo ya ghaibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yeye peke yake, na wala si wajibu juu yetu kujua nini maana hizi herufi. Wakasema kwamba hizi hatufahamu maana yake, na ndio maana ukakuta baadhi ya wanazuoni wanapotafsiri aya hizi utasema Allahu a'lam bimuradihi, kwamba Allah ndiyo mjuzi wa makusudio ya herufi hizi. Lakini katika hao wanazuoni waliosema ipo maana maalum, nao wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Wapo ambao wanaona kwamba kila herufi ina maana maalum, kwamba waliosema alif nini, kuna maana maalum iliyokuwepo, na wakajaribu kutafsiri maana hizo. Lakini wengine wakasema la, maana inayokusudiwa katika aya hizi au katika herufi hizi si maana ya neno kwa neno, bal nufassir almurad min hadhihi alhuruf, makusudio ya hizi herufi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja au ameziweka katika mwanzo wa baadhi ya sura hizi herufi? Kwa hiyo tunachotafsiri ni malengo ya kuleta hizi herufi katika mwanzo wa sura, lakini si maana hizi herufi. Kwa hiyo hawa nao ni katika kauli, lakini hii ndio kauli ambayo wengi katika wanazuoni wafasiri ambao wanaona kwamba kuna malengo maalum, lakini ni yapi hayo malengo? Nayo pia wakatofautiana katika malengo. Lakini kauli iliyokuwa ya wengi katika wanazuoni kwamba malengo ya herufi hizi ni atahaddi. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia challenge Waarabu na yeyote anayezungumza lugha ya Kiarabu kwa hizi herufi, akiwa na maana ikiwa nyinyi mnaona kwamba hii Qur'ani ambayo imeteremshwa kwa lugha mnayoitumia nyinyi katika mazungumzo yenu, mnayoitumia katika kuandika barua zenu na vyovyote mnavyoviandika, kwamba haikutoka kwa Allah, basi leteni mfano wake.
Yani zikaja hizi herufi kwa maana hii Qur'ani si maneno ya ajabu, ni maneno yanatokana na lugha yenu, na herufi zilizotumika ni herufi zinatokana na lugha yenu. Katika Qur'ani imetumika alifun, imetumika lam, imetumika mim, imetumika sad na nyingine katika herufi. Kwa ikiwa nyinyi mnaona kwamba haya maneno Muhammad ameyatunga mwenyewe au ameyazua mwenyewe, basi na nyinyi leteni mfano wake. Ikiwa hiyo ni challenge ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua katika zama zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na kila zama zinazokuja. Kwa yoyote katika ulimwengu huu ambaye anaona kwamba anaweza kuleta mfano wa Qur'an ili athibitishe kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, basi mlango uko wazi. Kama nilivyosema kwamba Qur'ani ni muujiza mkubwa alokuja nao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wenye kuthibitisha utume wake. Na iliteremka Qur'ani katika wakati ambao Waarabu wakishindana kwa ufasaha wa maneno katika lugha ya Kiarabu. Ilikuwa mtu ambaye ni mtaalamu katika lugha ya Kiarabu mwenye fasaha ndio mwenye kutangulizwa katika mambo yao, ndio mtu mwenye kuheshimika katika jamii. Na ndio maana akasema kwamba kuna misimu maalum, kuna masoko maalum Waarabu walikuwa wakikusanyika kwa ajili ya kusikiliza lugha ya Kiarabu ilikuwa fasaha. Sasa hii Qur'ani ikateremshwa kwa mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, lakini maneno aliyosema alokuja nayo yamewashinda wanaojua kusoma na kuandika. Nabiyul ummi, neno ummi maana yake ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa ingekuwa kwamba mtume alikuwa anajua kusoma, alikuwa anajua kuandika, au ni katika mtu alitembea katika sehemu mbalimbali ulimwenguni, ukasema huyu ni utaalamu wake tu kwa sababu ni msomi, amepatapata tu maarifa katika nchi alizotembelea, ndio maana akajua kutengeneza Qur'ani. Lakini wakishangaa ni mtu ambaye wameishi naye katika jamii yao, mtu ambaye alikuwa kazi yake ni kuchunga mbuzi katika mji wa Makka, lakini ameongea maneno ambayo yamewashinda wote katika Waarabu. Kwa hii ina maana haya maneno si kalamu albashar, si maneno ya binadamu. Maana ingekuwa kama binadamu ndio aliyesema maneno haya, basi angeleta mfano wake, kwa sababu Allah aliwaambia kabisa ni leteni mfano hii Qur'an, kama mnaona kwamba haya kutoka kwa Allah, leteni mfano wa Qur'an. Yani Qur'an yote juz 30, leteni mfano wake. Wakashindwa, wakamwambia basi leteni bi'ashri suwali amthali, leteni sura 10 tu mfano wa Qur'an, si Qur'an yote, leteni sura 10 tu mfano wa Qur'an. Pia wakashindwa, wakamwambia basi leteni sura moja, tafuteni sura ndogo katika Qur'ani, basi leteni mfano wa hiyo sura ndogo. Nayo pia wakashindwa. Kwa hii ni moja kwa moja ni kitu chenye kuthibitisha kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu ani alhawa, hakuwa akizungumza kwa matamanio yake. Wa anna alqur'ana, na kwamba hii Qur'ani haikuwa ni maneno kalamu albashar, bal kana kalam rabbul bashar, ni maneno ya Mola wa viumbe. Kwa ikaanza sura hiyo kwa maneno hayo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza sura hii kwa kubainisha, kwa kuelezea kwamba haya ni maneno ya Allah yasiyokuwa na shaka. Tukielezea aya kwa ufupi ufupi, ni maelezo ya haraka haraka maana ya maneno, anasema kitabun. Neno kitabu maana yake ni kitabu. Unzila, kilichoteremshwa. Unzila maana yake kimeteremshwa. Ilaika, kwako wewe. Fala yakun, basi isiwepo, fi sadrika, katika moyo wako, harajun. Harajun maana yake ni dhiq, uzito. Isiwepo katika moyo wako uzito, minhu, kutokana na hicho kitabu, litundhira bihi, ili uonye kupitia hicho kitabu, wa dhikra, na uwe ni ukumbusho, lilmu'minin, kwa waumini. Ittabi'u, fuateni, ma unzila, yale yaliyoteremshwa, ilaikum, kwenu nyinyi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u, na wala msifuate, min dunihi, pasipo na hicho kitabu au pasipo na maneno ya Allah, auliya, vipenzi wengine wengine.
Qalilan, na ni mara chache sana, ma tadhakkarun, mnakumbuka. Tuangalie bayani ya aya hizi. Aya ya mwanzo nadhani nimeelezea katika bayani yenye kutosha. Allah kaendelea kusema katika aya ya pili, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kwanza akibainisha kwamba Qur'ani ni kalamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiyokuwa na shaka, na nyote mmekubali hivyo, kwa sababu kama msingekubali mngeleta mfano wake. Kitendo cha kushindwa hii ina maana kwamba hadha alquran kitabun adhim, ni kitabu kilichokuwa kitukufu. Unzila ilaika ya Muhammad, kitabun unzila ilaika, ni kitabu kilichoteremshwa kwako ewe Muhammad, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Hii Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikafikishwa katika moyo wako ewe Muhammadin, biqasdi alhidayah, kwa malengo ya kuongoza, wal khairi, na kuleta khairi kwa watu, kwa waja, kwa viumbe. Kwa hiyo Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilaika, hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako ewe Muhammad. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno unzila kwa maana maalum. Kwanza aliposema neno unzila, maana kimeteremshwa, moja kwa moja mtu anafahamu kwamba ni kitabu ambacho kimetoka katika daraja ya juu kuja kwa watu waliokuwa chini, kwa viumbe wa chini. Kimetoka kwa aliyekuwa na daraja ya juu, mwenye cheo cha juu kabisa, kikateremshwa kuletwa kwa viumbe vyake vilivyokuwa duni. Hii ikiwa na maana ya kunyanyua na kuonesha adhimi qadarihi, utukufu wa hiki kitabu na cheo chake. Ndio maana ikatumika neno unzila, haijatumika ursila kwamba kimetumwa kwako, la, kimeteremshwa. Na siku zote kilichoteremshwa kutoka juu ni kitu chenye kuonesha kenye thamani kubwa. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno unzila ili atakayesoma na kujua maana neno unzila ajue heshima na daraja ya hii Qur'an. Lakini vile vile wa qadar man unzila ilaihi, neno hili pia linaonesha heshima na daraja yule aliyoteremshiwa. Hakijateremshwa kwa mtu yoyote tu, hawa hakijakutwa na mtu yoyote anaweza kukichukua, la, kimeteremshwa moja kwa moja ilaika, kwako wewe Muhammad. Fala yakun fi sadrika harajun, basi sasa isiwe kuna tabu katika moyo wako, kuna uzito katika moyo wako kufikisha au kutumia hiki kitabu kuwaonya watu. Kwa sababu kwanza kama ilivyosema kwamba ni kitabu kilichoteremshwa, pia kimekuja katika mfumo ambao kimewashinda wengine katika watu. Kwa hiyo kwanza kutakuwa kuna ugumu kwa watu kukiamini, na vile vile itakuwa ni kazi nzito kwako ewe Muhammad kuwakinaisha watu wakubali kwamba hii Qur'ani ni kalamullah. Kwa hiyo Mtume alipoteremsha Qur'ani kwake kwamba aanze kuwaonya watu wa hii Qur'ani, kukawepo kuna uzito katika moyo wake. Nitawezaje kuwakinaisha watu mpaka wakubali hii Qur'ani? Nitawezaje kuondoa watu katika ukafiri waliokuwa nao, kuabudu masanamu, ulevi waliokuwa wakiishi nao, uhuni wa kila aina, na kuwatoa katika njia, kuwaleta katika njia iliyokuwa sahihi? Nitawezaje hili jambo? Kwa hiyo Mtume akawa anahisi ugumu katika hili jambo, maana jamii aliyoikuta ni jamii yenye miungu zaidi ya 300. Hii ni miungu mikuu ambayo ipo katika Al-Kaaba, jamii ambayo kila mtu lazima ana kimungu chake ndani ya nyumba yake. Tena si Mungu mmoja tu, kuna Mungu wa kila aina kutokana na matatizo aliyokuwa nayo mtu. Kuna Mungu wa mvua yumo ndani, kuna Mungu wa kuondoa maradhi yumo ndani, kuna Mungu wa kupata watoto yumo ndani, kuna Mungu wa kupata mali yupo ndani. Vyote hivi vimejazana. Hii jamii ya aina hii ndiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wafikishie hii Qur'an. Kwa kuwepo uzito katika moyo wake. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anamkataza, Fala yakun fi sadrika harajun minhu, basi isiwepo katika moyo wako uzito kutokana na hii Qur'an. Litundhira bihi, kuifanya Qur'ani kwamba ndio kitu chenye kuwaonya hao watu, wa dhikra, lakini vile vile kuwa ni ukumbusho lilmu'minina, kwa waumini. Lakini ukiachana na hili jambo la kuonya ambalo lilikuwa linamtilia uzito Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado alikuwa akipata uzito kuona kila anawalingania hawaingii katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwalingania watu walikuwa wanamuita sahir, mchawi, majnun, mwenda wazimu asiyekuwa na akili, kahin, kuhani, maneno namna hii. Kwa hiyo ikafika wakati mpaka akaona hii kazi sasa itakuwa inanishinda. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta aya kama hizi ili kuzidi kumpa moyo, ili kuzidi kumuhimiza kwamba usione tabu pamoja na uzito uliokuwepo katika kuibadilisha jamii. Wanasema hii ndio sunan kaunia, kwamba ni suna maumbile ya kiulimwengu ilivyokuwa. Mtume yoyote atakayekuja katika jamii yake lazima atakuta uzito. Mtu yoyote ambaye anakuja kutaka kuibadilisha jamii ambayo ilikuwa katika mazingira fulani ya upotevu, kuipeleka katika jamii katika mazingira yaliokuwa yamenyoka, lazima atakutana na ugumu. Na haya ndio yako wazi katika kila sehemu katika ulimwengu. Uzito wote atakutana nao. Uzito kwa wale anaowalingania, uzito kwa wale waliokuwa wakipata manufaa kutokana na yale maovu yaliokuwa yakifanyika. Kwa hiyo atakutana na mukawama mzito sana, lakini hakuna inatakikana ili aweze kushinda katika dawa yake, ni lazima atahalla bi sifati sabr. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake fala yakun fi sadrika harajun, lakini vile vile akasema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ewe Muhammad, vumilia na subiria kama walivyosubiria na kuvumilia wenzako waliokuwa na azma katika mitume. Ulul azmi wanasemekana kuna manabii watano katika hawa mitume watano ambao walikutana na mazito, lakini pamoja na hayo walisubiria. Mmoja wake wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa anamthibitisha mtume wake, wewe usione tabu katika hili, usione tabu katika kufikisha hii kitabu kwa watu. Fanya subira na magumu yote utakayopata, kama sabara, kama walivyovumilia ndugu zako katika mitume ambao nasemekana ni Ibrahim alayhi salam, ni katika ulul azmi, ambaye mpaka watu wake kwanza alikuwa na ugumu kwa baba yake, mtu ndani ya nyumba yake, maana baba yake nikisema ndo alikuwa fundi wa kutengeneza masanamu. Hasa mtoto wake ndo aanze kumkanya baba yake, baba, haya masanamu naabudu si chochote, si chochote, hafai. Baba yake ambaye ndiye mtengenezaji, maana yake anapata riziki zake kutokana na kazi hiyo. Kwa hiyo jamii yote ilikuwa imeharibika, mpaka ikafikia wakati wakamtupia katika moto ili kumuondoa, maana wameshamnasihi aache hii kazi, lakini hasikii. Kilichobaki ni kumwangamiza tu huyu ili kumaliza kazi yake. Hawajui kwamba huyu ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye himaya na ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomtupia katika moto, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha moto, kuni bardan wa salama, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Shangaa moto umekwisha, mtu kastarehe kwenye kiti, yuko safi kabisa, hajagusa, kama vile yuko peponi. Kwa hiyo huyu pamoja na uzito wote ndani ya nyumba yake, jamii, lakini Ibrahim hakukata tamaa, aliendelea. Kwa hiyo huyu ni ulul azmi. Kwa hiyo mtume akaambiwa na wewe angalia Ibrahim kazi yake alivyokuwa na subira yake ilivyokuwa katika dawa, na kuwa mfano wake. Lakini pia Musa alayhi salam naye ni katika ulul azmi. Kwa hiyo mtume akanambia na wewe subiria, vumilia kama alivyovumilia Musa na Bani Israil, katika watu ambao walikuwa wakaidi, walikuwa na tabu katika ulimwengu huu kuanzia zama hizo mpaka hivi sasa ni hawa Bani Israil. Maana hawa walikuwa wakionyesha miujiza waziwazi, lakini pamoja na hayo walikuwa bado wakengeuka, mpaka ikafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwalazimisha washike sheria, ulikuwa kwanza wananyanyuliwa mlima juu ya vichwa vyao, Wakishaona mlima uko juu, kama hamtaki kushika kitabu tukushusheni mlima, ndio wanashika kitabu, sheria wanafuata. Lakini ukishaondosha mlima kurudishwa sehemu yake, wanarudi kama walivyokuwa. Hawa hawa wakamwambia Musa, hatutaki chakula cha kinacholimwa mashambani, tunataka Mola wako tuletee kitabu chakula kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu awaletea chakula kutoka mbinguni, lakini bado wakasema hiki chakula tumekichosha bwana, kila siku hiki hiki, tunataka vinavyolimwa mashambani. Musa alikuwa bado anaendelea nao akisubiria, bali wakamshutumu kwamba amemuua ndugu yake. Haya yote Nabii Musa alikuwa akisubiria mpaka ikafika wakati sasa akaona hasubira haiwezekani, ikabidi aombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajitenge nao. Maana ifika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha Bani Israil waingie katika mji fulani ambao Allah amewaandalia kwamba ni makazi yao, lakini kuingia katika mji huo kidogo, nataka mtoe jasho kidogo, si wepesi wepesi. Kuna watu makaidi, mtapambana nao kidogo ili muweze kufanya ndio mji wenu. Hawa wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, inna hahuna qa'idun, sisi tumestarehe hapa, tunakusubirini, kapiganeni, mkishamaliza mkishaondoa ndio na mimi sisi tutafuata huko nyuma, hatutaki kitabu sie. Hawa watu waliofanyiwa kila aina ya neema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja sana visa vyao hivi katika Qur'ani ili iwe ni dhikra kwa watu. Kwa hiyo Musa alikutana kaumi ya namna hii, lakini pamoja na hayo hakujiondoa katika da'wa. Kwa hiyo pia wewe Muhammad subiria kama alivyosubiria Musa. Lakini kuna Isa alayhi salam, kuna Nuhu alayhi salam, wote hawa ni katika ulul azmi ambao walikutana na jamii iliyokuwa imebobea katika kuabudu masanamu au katika ufasiki wa aina fulani. Kwa hiyo hawa mitume wenzako walisubiria, wakavumilia na wakaendelea katika dawa. Kwa hiyo na wewe Muhammad endelea na kazi hiyo. Kwa hiyo haya makatazo yalipokuja kwa Allah alimwambia fala yakum fi sadrika harajun, lengo lake ni kutaka kumpa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba usione uvivu, usione uzito, jikaze, pambana. Kwa hiyo ilikuwa ni kumpa nguvu ili aweze kupambana na mazito anayokutana nayo katika jamii, lakini vile vile akiwa anatarajia kupata malipo mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu inasemekana daraja ya pepo inakuwa ya juu kutokana na uzito uliopata nao katika dunia. Kila ukiona kwamba una mitihani mingi sana katika dunia na umeweza kukabiliana nayo kwa njia iliyokuwa sahihi, basi fahamu na daraja yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Kwa hiyo mtume akaambiwa na wewe vile vile, vumilia, subiria, onya na hiki kitabu, subiria malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bima anna hadha alkitabu dhu mahami khatira, kwa hiyo kwa kuwa hii kitabu Qur'ani ni chenye mambo mazito, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumhutubia Mtume Muhammad sallam akageuza kibao kuwaelezea waumini. Faqad khataba Allahu Ta'ala al-alam biqawlihi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza pia kuwaelezea ulimwengu pale aliposema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Haya maelezo sasa yanaelezewa kwa watu. Ittabi'u ayuha nnasu, fuateni enyi watu, ma unzila ilaykum min rabbikum, yale yaliyoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Haya maneno aliyokuja nao Muhammad mmekiri kwamba si yake, kwa hiyo ni kutoka kwa Mola wenu, basi fuateni haya maneno aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wenu. Rabbu kulli shay'in, Mola wa kila kitu, wa malikuhu, ambaye ndiye mmiliki wa kila kitu, wa khaliquhu, ambaye ndiye muumba wa kila kitu, wa mudabbiruhu wa ra'ihi, na mwenye kukipangilia kila kitu na mwenye kukichunga kila kitu na kukilinda. Li'annahu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukiachilia mbali kwamba yeye ndiye aliyekuumbeni, lakini huwa alim alimun bima huwa maslaha, yeye ndo mjuzi wa jambo gani lilokuwa na maslahi kwenu lenye kufaeni. Yeye ndo aliyekuumbeni, anajua hili litakufaeni na hili halikufaeni. Fahuwa alimu bima huwa maslaha, Ye Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu ni lipi lenye kuwa na maslahi. Alkhabiru bima huwa madharu lakum, na anajua ni lipi lenye kuwa na madhara kwenu nyinyi. Ndio maana akahalalisha jambo fulani, tumieni hili ni halali kwenu, halina madhara. Akaharamisha jambo fulani, hili ni hatari kwenu, lina madhara, acheni. Fala yashra, Allah subhanahu wa ta'ala haweki jambo lolote katika sheria yake illa alkhair wasadad, isipokuwa lilokuwa na khairi na lilokuwa liko sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi wa hali zetu, ndio mjuzi wa lipi lenye kuwa manufaa kwetu, ndio mjuzi wa lipi lenye kuwa na madhara kwetu, kwa sababu yeye ndio aliyetuumba, anatujua sisi tumeumbwa kwa mada za aina gani. Kwa hiyo akatuambia hili linafaa fanyeni, hili halifai acheni. Kwa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, basi fateni yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Kwa sababu gani? Yana maslahi kwenu hapa duniani na akhera pia. Wala tattabi'u min dunihi awliya, na wale msifate pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kingine katika vipenzi mnavyopenda, kaanfusikum, kama vile nafsi zenu, mkaona nafsi zenu sasa zinafaa kufatwa, mkaona kwamba nafsi zenu sasa zinajua maslahi yenu zaidi kuliko aliyekuumbeni, mkaanza kujiwekea sheria zenu wenyewe na ibada zenu pasipo na zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwekeeni, au mkafata wasawis wa sheitani. Sheitani ni adui mkubwa kwenu, kama tutakavyoona inshallah katika aya hizo zinazoendelea. Allah subhanahu wa ta'ala atakuelezea vitimbi vya shetani kwetu sisi. Kwa hiyo nafsi zenu hazifai kuwa ni kitu chenye kukuwekeeni mambo ya maslahi kwenu, kwamba hamwezi kujitungia sheria zenye kuwa na maslahi zenu kwenu kuliko zile sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwekeeni. Uoni wenu kwanza ni mfupi. Mtaweka sheria baada ya siku mbili kwamba hii ilikuwa na madhara, kesho tubadilishe. Kwa kila siku kazi yenu kutunga sheria mpya tu ili muendane na maisha yenu, ziende sambamba na maisha yenu, kwa sababu hamjijui, hamjui mlikuwa vipi, hamjui mwisho wenu uko vipi. Lakini Allah aliyekuumbeni anakujueni mko vipi, mlikuwa vipi, mko vipi na mtakuwa vipi mwisho wenu. Kwa hiyo kukueni sheria za kufata, katalogi maalum ya kufata katika maisha yenu. Kama ilivyokuwa anatengeneza TV ameweka na mfumo maalum, menu maalum ya jinsi gani uweze kutumia TV yako kwa usalama. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliumba ulimwengu na kila kilichomo, ameweka mwongozo maalum wa namna gani tuweze kuishi nao huu ulimwengu. Kwa hiyo fateni alokuleteeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u ma unzima min dunihi awliya, kama hao watu maalum kaona kwamba hao wana sifa za kuelekea sheria, hao msiwafate, kwa sababu wao hawatakuwa na kufanya isipokuwa kutieni katika matatizo tu, katika upotevu walfasadi na ufasidi. Sababu angalia haya mambo yako wazi kabisa, mambo ambayo kila mwenye akili anaona kwamba ni ufisadi, lakini hao wengine wanaona kwamba haya mambo ndio sahihi. Uislamu unamtaka mwanamke ajistiri, lakini wao wanataka mwanamke atembee uchi mitaani. Uislamu unataka kuhifadhi mali za watu kutokula riba na vitu vingine, wao wanahimiza katika mambo ya riba na mengine. Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba binadamu na jinsia yake, kwamba huyu binadamu mwanaume anayemfaa ni mwanamke, lakini wao wanahimiza kinyume na hayo, wakisema ni katika haki za binadamu, na watu tunawafuata wanatupigia kelele hayo mambo. Kwa yale miongozo ilikuwa sahihi ambayo Allah ametupa yenye kuwa na maslahi na sisi hatutaki. Kwa tunataka jamii iwe na watu wasiojiweza, wasiojua wanafanya nini. Jamii iwe na walevi, jamii iwe na watu wa kila aina ya tabia za ajabu ajabu. Kwa hiyo wala tattabi'u min dunihi awliya, hawa wengine wote wasipokuwa Allah, usipomfuata Allah ukafuata wengine, hakuna anachopeleka isipokuwa katika madhara, katika hatari, katika upotevu, katika ufisadi, katika shari na katika ubaya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la takhruju amma ja'akum bihi ar-rasulu ila ghairihi, Msiache kufuata yale aliyokuja nayo mtume kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wake, mkafuata mambo mengine. Fatakunu qad adaltum anil haqqi ila dhalala, mkawa mmeachana haki mkaingia katika upotevu. Wa an hukmi llahi ila hukmi shayatin, na mkaacha hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala mkafata hukumu za mashaitani. Lakini mushkila, pamoja na yote haya yanayotajwa, pamoja na kuhimizwa kote huku kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na mambo yote ibra zilizotajwa katika Qur'ani zenye kukuzindueni Waislamu, ni mara chache sana watu wanaozingatia. Qalilan ma tadhakkarun, lakini mara chache sana enyi watu ni wenye kukumbuka, kuzingatia, kuzinduka kutokana na haya. Waislamu wanaosoma Qur'ani kila siku, wanasoma visa vya manabii, umma mbalimbali ambazo zimeangamizwa kutokana na ufisadi, lakini machache sana ambao wanakumbuka watu. Haya ni masikitiko. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tufate mwongozo wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali si Waislamu, walimwengu wote. Ndio imekuja ittabi'u jam'u, nyinyi wote fuateni ma unzila ilaykum min rabbikum, yaloteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Haya ndio yanakufaeni, si mengine katika mambo. Lakini qalilan ma tadhakkarun, ni mara chache sana mnakumbuka haya mambo. Yanatajwa mara nyingi, lakini mara chache sana unazinduka nayo. Kwa hiyo hizi au haya ndio baadhi ya maelezo ambayo yamekuja katika hizo aya tatu, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala khitabu ya mwanzo kabisa ameanza kumhutubia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii khitabu si ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kila mmoja ambaye anasimamia jambo la da'wa, basi naye pia anatakiwa ajitahidi kuwa ni mwenye subira, uvumilivu na kudumu katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea khitabu kuelezea umma, watu, kwamba haya yaliyokuja nao Muhammad ambao ndio alikuwa anajiona tabu kukuonyeni, lakini hivi sasa anakuonyeni nayo, basi yafuateni haya, msifate mengine, kwa sababu haya ndio yenye maslahi kwenu. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja katika umma wa Kiislamu kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika Qur'an. Kwa leo tuishie hapa, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno yaliokuwa sahihi, maneno na kufuata yaliokuwa sahihi. Atujalie ni wenye kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana waj'alna min ibadika as-salihin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.